Yes bwana, inakuaje? Mambo vipi? Nashukuru Mungu niko poa, niko fresh. Najua watu wengi sana mlikuwa na wasiwasi kidogo hizi siku mbili tatu ambazo zimepita kutaka kujua kama niko poa au vipi. Mi niko fresh. Akaunti yangu ilipata shida kidogo. Instagram wana policy zao ambazo mimi nilizivunja na nimejifunza. Kwa hiyo kwa sasa hii account ni ya muhimu sana. Tukiipoteza hii account kwa mambo ya kuvunja terms and policies za Instagram itakuwa ni uzembe mkubwa sana. So niliamua kurudi nyuma nikasoma policy vizuri za Instagram. Sasa nimezielewa na nitaishi kwenye misingi hiyo. Kwa kuna baadhi ya maneno, ukali ule ambao nilikuwa nautumia hautakuwepo, lakini pia kuna baadhi ya policy nitazizingatia. Hata ikitokea nimevunja basi haitakuwa katika mara kwa mara, itakuwa katika level fulani. Mimi ni mtu wa X. X kuna namna tunavyoishi, ule ni mtandao huru sana, na the way tunavyoishi kule ndo maisha ambayo nilikuwa naishi huku Instagram. Sasa kidogo ileta contradiction. So kwa saizi I have to separate maisha ya Instagram na maisha ya X. So nitakuwa nafanya vile nilichokuwa nafanya, lakini this time around nitaishi kwa policy za Instagram zitataka nini. Hiyo ni kuhusu usalama wangu. So ondoeni shaka kuhusu usalama wangu, niko poa. Na hata siku nyingine mkiona sijaposti siku moja, siku mbili, msiwe na wasiwasi. Niko fresh. Ni katika kupunguza, kuendelea kuiongezea security account yetu iendelee kuexist siku baada ya siku, kwa sababu we still need this account kwa ajili ya ku liberate vijana, kufanya awareness kwa vijana. In future tuweze kukomboa nchi kupitia hii account na kupitia njia mbalimbali. So niko hapa kuwajulisha niko poa, niko fresh. Jambo la pili kuhusu no reforms no election. Kwa sasa no reform no election imekufa. Huo ndo uhalisia. No reform no election imekufa, na imekufa tarehe 3 mwezi wa 8 juzi, ambapo president alivunja bunge. Reforms zinafanyika, reforms ilibidi zifanywe na wabunge. Sasa kama rais ameshavunja bunge, that means kwa sasa hatuna wabunge na hatuna bunge. That means there will be no reforms. It means rais ame ignore the voice of the people, the voice of the majority. So what's next after here? Tunafanya nini baada ya no reform no election imekufa? Nimeona dada wa taifa Mange Kimambi amepost kujulisha umma kuwa tarehe 28 Oktoba kutakuwa na maandamano. Maandamano ya ku rise na kutoka majumbani na kuenda barabarani na kudai haki zetu. Wow, it's a brilliant move. Tulikuwa tunahitaji tu mtu aweze kutupa way forward after here. Watu wengi wamekuwa na ile anaumia ile kwamba si mtu ambie tuende tu road tufanyeje. Kumekuwa na hizo comment za baadhi ya watu wamekuwa na hasira sana tunapoposti mambo kuhusu upumbavu unaoendelea kwenye nchi. Mmeona kwenye chaguzi za ma CCM ambazo zinaendelea this time, Hayana huruma ya majamaa, yanachomeana magari, yanatekana, yanapotezana. Yote hii ni kutafuta tu nafasi ya kupigiwa kura, nafasi ya kugombea ubunge kupitia chama chao. Na penye yani anafanya yote haya ili tu apate tu ile authentication ya kwamba yeye aridhiwe na wananchi, agombee kupitia chama chake. So ni vita, wao kwa wao wanataka kuuana. Hiyo inabidi tuichukue kama somo, lakini pia tukumbushe watu kuwa hiyo sio lengo la demokrasia, na tuwakumbushe ma CCM kuwa hiyo sio maana ya demokrasia. We can do better. Kwa sasa we have to educate everyone. Tunabidi tusambaze elimu kwa kila Mtanzania kama ambavyo tulifanya kwenye elimu ya no reforms no election, na this time around tuipige elimu ya tarehe 28 mwezi wa 10 kuandamana kudai haki yako. Hiyo ndo kazi pekee iliyobaki. Haitakuwa kazi nyepesi, kutakuwa na vitisho, kutakuwa na kila aina ya kujaribu kutu silence ambao tunafanya hiki kitu, lakini that's the only way. Tukishindwa kutoka na kudai haki zetu tarehe 28, hii inamaanisha we are going to be colonized for the next 10 years. Kwa sasa tumekuwa tupo kwenye ukoloni wa ma CCM kwa miaka 6. 2019 tulikosa nafasi ya kupiga kura, wenye viti walipitishwa wote. 2020 wabunge walikatwa wote, waliondolewa, wengine wakapewa makesi, bunge likajaa ma CCM matupu. 2024 tumekosa nafasi ya kupiga kura na tumewekewa ma CCM nchi nzima asilimia 99.9. 2025 ndo tunaenda sasa kuletewa tena ma CCM mengine yatawale tena kwa miaka 5 mpaka 2030. So we are going to be under colonized with CCM for 11 years, for the next 11 years. Bro, wake up. We need to rise. Tunahitaji kutoka, tunahitaji kutoka. Yani no way bro. Kwani wao ni wakina nani? Yani kwamba wao ndo wana authentication ya kutuongoza sisi kivipi? Eh? So we'll be educating everyone every day until 28th of October, kukumbusha watu kuwa wadai haki zao, wadai haki yao ya kupiga kura. For now hawana hiyo haki. Ballot box bila Chadema kiuhalisia, that is not an election. So huo ndio ujumbe wangu kwenu leo. Nimerudi, I'll be active on that. Tarehe 28 Oktoba tunaandamana. So that's the police. See you out there.